Arumeru oye! Arumeru oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Arusha, ndugu Zerote, waheshimiwa viongozi wa kimila, mshire mkuu wa Wameru, Mheshimiwa mkuu wa Maragwani Ole Kisongo, Mheshimiwa Jenerali mstaafu Sarakike, ninaambiwa sijui yupo, Mheshimiwa Baba Askofu na Shehe mkuu wa hapa na mashehe na wachungaji, mapadri wote mlioko hapa, na nitambue heshima kubwa ya kuwepo viongozi wa dini mbalimbali mlioko hapa, na nawashukuru sana kwa sala na dua zenu. Waheshimiwa wajumbe wa NEC na wajumbe wa Central Committee walioko hapa, waheshimiwa wagombea ubunge wa majimbo yote mawili, Mheshimiwa mgombea ubunge John Paranjo wa jimbo la Arumeru Mashariki na mgombea ubunge ndugu Noah Nambir wa jimbo la Arumeru Magharibi, waheshimiwa viongozi wa vyama mkiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wote mlioko hapa katika ngazi mbalimbali, waheshimiwa wagombea ubunge wengine katika majimbo mbalimbali ya hapa Arusha, waheshimiwa wagombea udiwani wa majimbo haya ya Arumeru Mashariki na Arumeru Magharibi. Natambua pia kuwepo wananchi wa vyama vyote na wasio na vyama ambao mmehudhuria katika mkutano huu. Ndugu zangu wana Arumeru, napenda nikiri kabisa bila unafiki, sijawahi kukutana na watu wengi Arumeru kama ilivyo leo. Asanteni sana. Nasema asanteni sana. Nataka niwaahidi kabla sijazungumza lolote, kwa mwendo huu, kwa hali hii, kwa mwelekeo huu, wataisoma namba. Na napenda niseme kwa dhati pia yale niliyokuwa nikiyasikia kwamba Arumeru Mashariki na Arumeru Magharibi mna lenu jambo, leo nimeshuhudia mwenyewe. Na nataka niahidi mbele ya viongozi hawa wa dini na mbele ya viongozi wazee na mbele ya viongozi wa CCM na mbele ya Wanarumeru wote mashariki na magharibi, umati wa watu huu umeniachia deni kubwa la kuwafanyia kazi. Nataka nikiri mbele yenu, sitawaangusha kamwe. Arumeru oye! Kwa sababu kama hapa Usa River watu wanakuwa wengi hivi kuliko hata mikoani, inanifanya nifikirie mambo mengi sana, inanifanya niguswe na mambo mengi sana. Tumwachie Mungu, ngoja tumalize uchaguzi, nitajua nini la kufanya. Arumeru oye! Au wametoka wilaya zingine?
Au wengine wametoka Arusha mjini? Au wengine wametoka Simanjiro? Au wengine wametoka Moshi? Wote ni wa Arumeru. Asanteni sana. Mumenigusa. Mumeugusa moyo wangu. Nasema kwa dhati nitabaki kuwa na deni kubwa. Na deni hili ni la kuwatumikia wana Arumeru usiku na mchana bila kuchoka. Na kamwe sitawabagua kwa sababu ya vyama vyenu, wala sitawabagua kwa sababu ya dini zenu, wala sitawabagua kwa sababu ya imani zenu, dini zenu au maeneo. Mimi nitakuwa mtumishi wa wote wana Arumeru. Ndugu zangu wana Usa River, nimekuja kuwaomba kura. Mnasema nimepata. Kweli nimepata ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Miaka 5 iliyopita ndugu zangu, nilikuja kuwaomba hapa kura na mkanipa kura nyingi sana, lakini pia mkafanya maamuzi yalivyowapendeza ninyi. Ninafahamu katika miaka 5 tumejitahidi kufanya mambo mengi sana. Ni vigumu kuyataja yote. Hata hii barabara ya kwenda Arusha, ndugu zangu, ninyi mlikuwa mashahidi jinsi watu walivyokuwa wakipoteza maisha yao kwa sababu ya ajali. Lakini kuhusu elimu, tumeleta shilingi bilioni 15.3 kugharamia elimu bila malipo, na tumetumia shilingi bilioni 7 kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu, ikiwemo kujenga shule maalum ya sekondari ya Patandi na kukarabati shule kongwe ya Iliboru. Shule hizi tangu zianze zilikuwa zimechakaa. Idadi ya wanafunzi na mahudhurio yao ya ufaulu yameongezeka sana sasa. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wana Arumeru kwa shule zenu za Kisimiri na Iliboru na Mwandeti kufanya vizuri sana kwenye mtihani ya taifa. Hongereni, hongereni sana. Kuhusu afya, ndugu zangu wa Arumeru, tumeboresha vituo vya afya vya Usa River, Nduruma na Mbuyuni, na tumeongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi milioni 717.4 hadi shilingi bilioni 2.2. Na pia tumeleta magari ya kubebea wagonjwa. Nakumbuka gari moja lilikabidhiwa na katibu mwenezi taifa Bwana Polepole. Hatua hizi zimeongeza huduma za afya kwa wananchi na kuokoa maisha hususani ya wakina mama na watoto. Kuhusu maji, ndugu zangu wa Arumeru, tumeleta shilingi bilioni 7.95 kukarabati miundombinu ya maji Irilevi, Nguramtoni, Nduruma, Lovirukunyi, Bwawani, Vareska, Pantanumbe, Kikuretwe, Moivaro, Shangarai, Mbunguni, Majengo na King'ori. Tunatekeleza pia mradi wa maji kwenye vijiji vingine vitano vya Rengijave, Orukokora, Ekenywa, Seuri na Ngaramtoni kwa shilingi bilioni 9.7. Aidha, kama mnavyofahamu, kupitia mradi wa maji wa Arusha tunaujenga kwa shilingi bilioni 520. Visima 38 vitajengwa katika wilaya hii ya Arumeru ambao utanufaisha kwenye kata 20 na mradi umefikia 60%. Mradi huu utakapokamilika, swala la tatizo la maji katika wilaya ya Arumeru litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana. Nataka niwahakikishie hilo. Mradi umefikia 60% na leo nitaenda Arusha. Napenda nitoe maagizo kwa mkandarasi ahakikishe mradi anaumaliza mapema, na mimi mwenye mradi ndio nimekuja Arusha. Ndugu zangu wana Arumeru, kuhusu ujenzi, tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Tengeru Sakina kilomita 14.1. Ninyi wenyewe mnafahamu mateso mliokuwa mnayapata. Ilikuwa mateso. Hakuna mtu alitegemea tutakuwa na barabara ya njia nne. Leo unapoingia Arusha, unapoingia katika mji huu, unajiona kweli umeingia kwenye mji unaotambulika duniani. Lakini pia tunajenga barabara ya mchepuko ya Arusha bypass yenye kilomita 42.4 kwa gharama ya shilingi bilioni 155.1. Aidha, tumeanza ujenzi wa barabara ya kutoka hapa Usa River hadi Kijenge yenye urefu wa kilomita 20. Vile vile kupitia TARURA tumetumia kiasi cha shilingi bilioni 6.88 kufanya matengenezo ya barabara mbalimbali. Zaidi ya hapo, tumefufua reli kutoka Dar es Salaam, Moshi, Arusha ambayo inapita kwenye wilaya hii ya Arumeru. Reli hii na treni hii, wapo vijana waliozaliwa Arumeru, waliozaliwa Arusha, waliozaliwa Moshi, waliozaliwa Mwanga, waliozaliwa Same, waliozaliwa Tanga, Korogwe, hawakuwahi kuona treni kwa zaidi ya miaka 30. Wasione vyaelea vyaundwa. Tumeamua kuitengeneza nchi. Tumeamua kuitengeneza Arusha. Tumeamua kuitengeneza Arumeru. Tumeamua kuitengeneza Usa River. Tumeamua kuijenga nchi. Na ndiyo maana tumekuja tena kuomba kura zenu mtupe ndugu zangu. Arumeru oye! Ndugu zangu wa Arumeru, ni mengi sana ambayo tumeyafanya. Yapo tuliyoyafanya kitaifa, lakini yapo pia tuliyoyafanya kiwilaya. Waheshimiwa wagombea ubunge wameeleza hapa, wameeleza vizuri sana na wameeleza kwa undani sana. Mimi nisingependa kuyarudia yote. Ninachotaka tu kuwaeleza ndugu zangu wa Usa River, ndugu zangu wa Arumeru, ninaomba katika kipindi cha miaka 5 mingine, ninaomba tukafanye kazi. Katika ombi langu hilo, ninaomba mnisaidie sana, mniletee wagombea ubunge wa majimbo yote mawili wanaopitia Chama cha Mapinduzi cha CCM. Nitaomba tena mniletee wagombea udiwani wa majimbo yote. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Arumeru, nilipata shida sana pale mwanzoni. Nilipata shida sana kupeleka maendeleo katika maeneo ambayo kwa bahati mbaya yalichagua wabunge wa upinzani, kwa sababu Unapotaka kupeleka maendeleo kwa wananchi husika, ni lazima uwe na connection kwamba ile miradi ya kitaifa inashughulikiwa kitaifa, lakini iko miradi ya kijimbo ambao wawakilishi wake huwa ni wabunge wa maeneo hayo. Lakini pia kuna miradi ya kiwilaya ambao wawakilishi wake huwa ni madiwani. Ninyi wenyewe ni mashahidi, ndugu zangu wa Arumeru. Katika kipindi cha miaka 5 wabunge waliokuwa wanawakilisha katika maeneo ya upinzani ilikuwa ni shida. Ukipeleka bajeti wanaipinga. Ukipinga bajeti ya wananchi, maana yake tusingetumia nguvu, hata madawa tusingeyaleta Arumeru. Maana yake hata hospitali.